Bila shaka unazidi kutazama Darubini ya Channel 1. Baadhi ya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma eneo la Kisumu hawajaanza kutekeleza agizo la serikali la kuzuia watu ambao hawajapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kuabiri magari ya umma. Uchunguzi uliofanywa na Channel 1 unabaini kuwa magari ya uchukuzi wa umma yanabeba abiria bila kujali na kutoza nauli za juu wakati huu ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa tatu.
Agizo la serikali la kutaka watu ambao hawajachanjwa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kuzuiwa kuabiri magari ya umma huenda limegonga mwamba, huku baadhi ya wahudumu wa matatu mjini Kisumu wakiamua kubeba kila abiria bila kujali ikiwa wamepata chanjo au la. Wahudumu hao wa matatu wanasema kuwa ni vigumu kutekeleza agizo hilo kwani litawanyima biashara.
Siwezi danganya baba, kwa saa hizi, kwa juu hapa stage venye tuko, hatuna venye tunaweza tambua ati nani amepata chanjo na nani hajapata chanjo.
Unajua watu wote huwezi uliza, lakini kwa wale wamekuja kwa saa hizi, hata tukienda na wewe pale nikiuliza utaona atatoa message ya kwamba amechanjwa. Sasa hata sisi tumebelieve ya kwamba hao watu hata mimi nimechanjwa.
Na huku wanafunzi wakirejea shuleni kwa muhula wa tatu, baadhi ya wahudumu wa matatu wameamua kutoongeza nauli kutokana na hali ngumu ya maisha inayozonga wazazi. Pia wanasema kuwa janga la COVID-19 limewalimbikizia wazazi mzigo mkubwa na hivyo haifai kuongeza nauli.
Hatuna bei tumeongeza kwa sababu watu wametoka Christmas, watu wametoka New Year, na hii nini ya COVID pia ilileta kila kitu ikakuwa standstill. So hakuna haja tuongeze bei ya kwamba ati fulani alipe pesa fulani, kwa sababu hata saa hii ukiongeza bei bado ni kuumiza wazazi.
Hata hivyo, licha ya hali ngumu ya kifedha, baadhi ya wahudumu wa matatu waliongeza nauli ili kujinufaisha kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wanaorejea shuleni.
Sasa saa hii inabidi, unajua saa hizi hakuna magari, ni uchache wa magari. Unapata saa hizi magari Nairobi, unajua saa hizi tuko na two way. Saa hii watu wanatoka huku wakienda Nairobi, kuna wengine wanatoka Nairobi wakuje huku. Kumaanisha magari zetu kwa saa hizi zimekuwa chache.
Kampuni ya mabasi ya Modern Coast ilikuwa ikitoza nauli ya shilingi 4,000 kutoka Kisumu hadi Mombasa badala ya nauli ya kawaida ya shilingi 2,200. Aidha, kampuni hiyo ilikuwa ikilipisha shilingi 1,700 kusafiri kutoka Kisumu hadi Nairobi badala ya nauli ya kawaida ya shilingi 1,200. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mie ni Wycliffe Okech.